بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika vikao vilivyopita babu ma jaa fil istisqa'i bil anwa, tukafikia قول المصنف رحمه الله تعالى ipotaja dalili ya mwisho katika adilla alizoziorodhesha chini ya mlango huu. Qal ولهما عن زيد بن خالد الجهني قال صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على إثر سماء كانت من الليل. زيد بن خالد رضي الله عنه هو الجهني المدني، صحابي مشهور، من صحابة anayejulikana. Asema صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية. صلى لنا أي صلى بنا، فاللام بمعنى الباء، alitusalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yeye ndiye imamu, sisi tukiwa nyuma yake tuswali. Bil Hudaybiyah, وهي قرية سميت ببئر هناك على مرحلة من مكة تسمى الآن الشميسي. حديبية ni kijiji kimeitwa kwa jina ambalo lilikuwa la kisima kilichokuwa huko, ni masafa kutoka Makka, na sasa hivi sehemu hiyo inajulikana kwa jina la Ashumaisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha masahaba huko Hudaybiyah ala ithri sama'in kanat min al-layl. Ithr bikasri al-hamza ma ya'qubu shay, kile kinachokuja baada ya kitu. Bimaana kulikuwa na mvua usiku huo. Samaa bimaana matar, سمي بذلك لأنه ينزل من السماء وهي كل ما ارتفع. Imeitwa samaa kwa sababu yashuka kutoka juu, na kila kilichoko juu huitwa samaa. Min al-layli ay kana fi tilka al-layla, mvua ambayo ilishuka Usiku ule wa kuamkia alfajiri aliyosalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma insarafa aqbala ala an-nas faqala, falamma insarafa ay iltafata ila al-ma'mumin. Mtume sallam alipogeuka akawa awatizama wale maamuma. Na hii ndio ilikuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapomaliza kuswali au kuswalisha kama imamu, hugeuka akawatizama wale maamuma, kinyume na wanavyofanya leo wale ambao hugeuka upande wa mashariki, sio utaona angalia hivi, mtu akimaliza kuswalisha ageuka aangalia huku. La, sawa sawa ni awaelekee nani? Maamuma. Ndio sunna, wala sio kuelekea kibla kule ukabakia hivyo hivyo, ama ukaelekea upande mwingine wa kulia huku mashariki, ama ukaelekea magharibi. La, alikuwa akigeuka Mtume sallallahu imma kugeuka kwa upande wa kushoto au upande wa kulia. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma insarafa ay iltafata ila alma'mumin. Walaysa almuradu alinsiraf min almakan, wala haimaanishi hapa kutoka katika ile sehemu aliyoko akaenda zake. Kwa insirafu al-imam maana yake si kuondoka kwa imam. Na ndio mimi nilisikia katika redio ama nini, kitu cha ajabu sana. Ilikuwa Ramadhani, mmoja katika wale wanaozungumza katika redio akawa katika mashehe wanaozungumza katika redio akasema kuhusu ile fadhila kubwa inayopatikana kwa mtu anayeswali na imam qiyam, yani salatu tarawih, man salla ma'a al-imam hatta yansarifa, asema hii ajri huipati mpaka imamu atoke nje ya mlango ndio wewe utoke. Utapata tabu ikiwa hii ndio maana, utapata tabu. Wakati mwingine imamu ukaa na mazungumzo na watu, wazungumza, achelewa, nyi mkae subiri we mpaka saa 4, 4:30, saa 5 hivi, labda pengine mazungumzo marefu, akitoka mlangoni tu nyinyi ndio mumfuate nyuma. Hii fahamu hii ya ajabu sana, lakini yazungumzwa kwenye redio na mmoja katika mashekhe, shekhe wetu wakubwa inshallah. Almuhim, tuendelee hapo. فلما انصرف أقبل على الناس فقال أتدرون ماذا قال ربكم؟ أتدرون لفظ استفهام معناه التنبيه، ni lafdhi ya istifham, je mwajua? Lakini makusudio yake ni kukutanabahisha wewe, bimaana ufunguke masikio yako usikilize vizuri yale utakayoambiwa. Atadruna madha qala rabbukum, mwajua Mola wenu amesema nini? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Masahaba wakajibu Allah na mtume wake ndio wanaojua, hatujui sisi. Qal, Mtume sallam akasema, qala, Mola wenu amesema, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun, leo wamepambaukiwa waja wangu na asubuhi. Min ibadi, almuradu alubudiyatu al'amma, waja wa Allah waingie ndani yake waumini na makafiri, wote ni waja wa Allah. Allah ndiye aliyewaumba, ni viumbe wake. Sema leo wameamka na kupambaukiwa waja wangu, kuna wengine waniamini mimi, wa kafirun ay al-kufru al-asghar, na hapa inakusudiwa ni kufuru ndogo. Qala fa amma man qala mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, ama wale ambao walisema mvua imenyesha Na kwa lugha nyingine wasema mvua imekunya, lakini nikitumia lugha hiyo hapa kwetu haitaeleweka. Imenyesha bora zaidi ili tueleweke. Zamani tukiwasikia wanaozungumza Kiswahili hiki sanifu tulikuwa tukicheka, sababu kwetu hakijazoeleka. Nasema mvua imenyesha, sawa, kwa lugha inayofahamika, kwa fadhila ya Allah na rehma zake. Mvua imenyesha. Anayesema mvua imenyesha kwa fadhila za Allah na rehma zake, fadhalika mu'minun bi kafirun bil kawkabi, huyo ndiyo anayeniamini mimi na kuikanusha na kukufuru nyota. Wa amma man qala mutirna binawi kadha wa kadha, ama wale waliosema kuwa hii mvua imenyesha kwa sababu ya nyota kadha wa kadha, ay nasaba al-matara ila ghairi Allah wa huwa ya'taqidu anna al-munazzila lahu huwa Allah. Huyu wa pili akanasibisha kule kushuka kwa ile mvua na kunyesha kwa ile mvua kwa asiyekuwa Allah, lakini aamini ndani ya moyo wake na kuitakidi kuwa anayeteremsha mvua nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo anayezungumza haya, fadhalika kafirun bi, huyo amenikufuru mimi, lakini kufrun asghar. Mu'minun bil kawkabi, ameiamini nyota. ولهما من حديث ابن عباس معناه وفيه قال بعضهم لقد صدق نوء كذا وكذا، baadhi yao wakasema laqad sadaqa naw'u kadha wa kadha, ay sadaqa sahabu wa mataru an-najmi al-fulani, yamesema kweli mawingu na mvua ya nyota fulani. Waliposema hivyo, faanzala Allahu hadhihi al-aya, Allah akateremsha hii aya, fala uqsimu bimawaqi'in nujum, basi na apa kwa maanguko ya nyota. Hadha qasamun min Allah azza wa jalla wa huwa yuqsimu bima shaa min khalqihi. Hiki ni kiapo Allah subhanahu wa ta'ala apa, na Allah aapa kwa anachokitaka katika viumbe wake. Ama viumbe wake ni lazima waape kwa jina la Allah azza wa jalla. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum ay matali'il kawakibi wa magharibiha ala qawli al-akthari min al-mufassirin. Sehemu za kutokea nyota na kutua kwa nyota, maanguko ya nyota. Na hii ni kauli ya wengi katika ulama wa tafsiri. Na kuna tafsiri nyingine pia pengine labda mweza kuisikia. Kuna hawa wanaozungumzia sayansi ya Qur'ani, wanaozungumzia sayansi ya Qur'ani. Hawa watu tafsiri zao za ajabu sana. Alafu ya kusikitisha utapata watu wapenda sana kuwasikiliza. Wakizungumza watu wana raha, sababu tumeathirika sana na ile bia ilivyo ya kuwa hawaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu wakawa walazimisha vitu vingine kuwa lazima vishatajwa katika Qur'an ndio hivi hapa. Unaona? Kuna mmoja alikuwa akizungumza sema mawaqi'an nujum ni sehemu za nyota, bimaana zile nyota mnazoziona zile si zile nyota zenyewe, zile nyota zenyewe haziko tena, zile ni sehemu za nyota ndo za ng'ara. Hii tafsiri mtakuja kuisikia hii. Haijui Ibn Kathir wala Tabari wala Qurtubi wala sahaba yote haijui tafsiri hii. Ndio mara ya kwanza wao wameivumbua. Kisha baadaye kija ikigunduliwa na mwanasayansi mmoja sema walikosea wale waliposema hivyo, aseme hizi nyota za kikweli. Sasa tutatafutiwa nyingine, wasamai wa tariq, itafsiriwe wanavyotaka wao.
Chungeni sana na watu hao. Mtu ameketi asomesha tafsir, amekuja na ubao mkubwa, asomesha mapicha sijui ya nyota sijui picha. Ya akhi, fala uqsimu bimawaqi'in nujum, eleza tu mara moja. Allah subhanahu wa ta'ala basi na apa kwa maanguko ya nyota, ishaeleweka. Nyota zinapotoka na zinapotua, tushaelewa. Basi alhamdulillah, twende mbele. Yakfi hadha, kuliko kurefusha ukaanza kama mmoja sema mimi natoka darasani jana tafsiri, yaniambia hapa hapa msikitini. Aha, umfaidika nini bwana? Jana tumeregeshwa katika klasi ya biology. Na basi mimi nilikuwa naona usoma tafsiri kumbe usoma biology. Kama usoma biology msikujua usoma tafsiri na biology. Kumbe usoma biology. Kwa sababu na sisi pia hatutaki kuonekana huku hatujui. Yuko huku na huku. Ndio wapi huku na huku? Ndio huko huko. Mwisho watoka pale hamna kitu. Wallahu musta'an. Almuhimu ilikuwa ni tambihi ya kuhusu kuifasiri Qur'an kwa sayansi. Mara nyingi sana hizi tafsiri kama hizi za makosa. Aya ikazungumza siku ya kiyama, kwamba hii maana yake ni kwenda mwezini na mengineo. المعنى الإجمالي للحديث يذكر لنا هذا الصحابي الجليل ما كان من إرشاد النبي صلى الله عليه وسلم لأمته بمناسبة نزول المطر. Mtume صلى الله عليه وسلم ataja huyu sahaba katika hadithi hii, awaelekeza umma wake na kuwaongoza. Ukitokea munasaba wa kunyesha mvua, imetokea mvua, Mtume salama ana mafunzo aliwafunza masahaba wake. Wama yanbaghi lahum an yaquluhu inda dhalika, na yale yanayopaswa kwa wao kuyasema wanapoona mvua. Fayarwi sallallahu alayhi wasallam an rabbih annahu hinama imtahana an-nas بإنعامه عليهم بإنزال الغيث الذي فيه حياتهم انقسموا إلى قسمين. Apokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake kuwa alipowaonja watu kwa kuwaneemesha na neema ya kuwateremshia mvua ambayo ameweka ni sababu ya uhai wao, watu wakagawanyika vigawanyo viwili. Qismun i'tarafa bifadlillahi wa nasaba an-ni'mata ilayhi 'ala al-wajhi au 'ala wajhi ash-shukr. Kuna kikundi ambacho wamekiri fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikubali na wakanasibisha ile neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya kumshukuru. Mutirna bifadlillahi wa rahmatihi. Na hivi ndivyo anavyotakikana Muislamu kusema. Mvua inaponyesha imenyesha, akieleza kuhusu ile mvua, mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, bimaana hii mvua imekuja kwa fadhila ya Allah na rehma zake kwa waja wake. Wa qismun ankara fadla Allah, na kuna kigawanyo chingine cha watu ambao wamekanusha fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanasaba an-ni'mata ila tulu'i an-najmi au ghurubihi, wakanasibisha hii neema kwa sehemu ya kutokea kwa nyota na kutua kwa nyota. Wasummiya amalu al-awwal imanan wa amalu athani kufran. Yale waliofanya wale wa mwanzo ikaitwa ni iman, na hao waliofanya ya pili ikaitwa nini? Ni kufr, wal billah. وفي رواية ابن عباس أن هذه الآيات وهي قوله تعالى فلا أقسم بمواقع النجوم وما بعدها نزلت في إنكار نسبة نزول المطر إلى النجوم. هذه آية katika سورة الواقعة Ibn Abbas ataja Kuwa kuanzia fala uqsimu bimawaqi'in nujum kwenda hivi mbele zimeshuka kuwafanyia inkar na kuwakataza wale wanaonasibisha kushuka kwa mvua kwa nyota. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi tahrima nisbati almatari ila an-najmi wa tasmiyatuhu kufran wa kadhiban. Munasaba wa hadithi hii kutajwa katika mlango huu ni kuwa ndani yake muna uharamu wa kunasibisha mvua kwa nyota na kuita anayefanya hivi kuwa amefanya kufuru na amesema uongo. Na hii kufuru iliyokuwa hapa tulitaja kuwa yawezekana kuwa kufrun akbar na yawezekana kuwa kufrun asghar. Akiitakidi kuwa zile nyota ndio zinazokuwa na uwezo wa kuleta ile mvua au kuizuia ile mvua, basi hapo ataingia kwenye nini? Kufrun akbar, kwa sababu hapa amenasibisha hata tasarruf katika mvua kwa ile nyota. Na huku upande mwingine akaitakidi kuwa ni sababu, anayeteremsha mvua ni Allah, lakini hii nyota ndiyo sababu, hapo itakuwa kufrun asghar, haimtoi katika Uislamu, lakini inatia dosari kubwa katika tauhidi yake, sababu Allah hajajalia ile nyota kuwa ni sababu ya kuleta ile mvua. Ma yustafadu min alhadith: awwalan تحريم نسبة نزول المطر إلى النجم وتسميته كفرا، وحرام وكنسبisha mvua kwa nyota, na kitendo kama hiki kikaitwa katika hadithi hii kuwa ni kufuru, kikaitwa kitendo hiki ni kufuru. ثانيا مشروعية تعليم الناس وتنبيههم على ما يخل بالعقيدة. Na hili jambo ni wajibu kuwatanabahisha watu na kuwafundisha yale mambo yanayotia dosari aqida yao na itikadi yao ya kisawasawa, ukawa utawatanabahisha wasije wakaingia katika mambo ambayo yatia dosari tauhidi yao, na haswa ikiwa lile jambo tayari waliona limekuwa pale, ndio ule umuhimu na uwajibu wao zaidi kuwajulisha watu, maadamu Allah amekupa ilmu wafahamu, kuwajulisha kwa hili jambo latia dosari itikadi mlizonazo. Itikadi ya Muislamu yatiwa dosari na mambo mingi ambayo hayahusu dini yake. Kwa hivyo ikiwa watu wataitakidi basi wajulishe, na hapa ndiyo kwenye mtihani. Sababu wengi katika watu ukiwaambia katika jambo hili wachukia sana, hasa swali linalofungamana na itikadi. Kuna mengi katika mambo ambayo watu wayaitakidi, mengi katika khurafat, na wamekulia nao kuanzia wadogo. Kuanzia wadogo wao wakuu wakiona hii ndio dini. Kwa mfano, zamani wasema wazee waeleza kuwa ilikuwa ikipita jeneza ikawa yapita mtaani jeneza, walikuwa watu wakitoka wakimwaga maji nje, glasi ya maji kila nyumba. Siku hizi wameiacha ada, alhamdulillah. Unajua sababu nini? Walikuwa wakiambiwa kwa ile maiti wayanu wale maji, sikifika atakuwa shapasuka huyo. Jamani, hebu fikiria ule mtaa ukiwa na nyumba nyingi, ule anwa glasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, anywa tu, anywa maji tu, kila nyumba ikipita na maji, mutaweza kumbeba mkifika huko? Yani upuzi kama huu. Kuna watu wazima walikuwa maskini hawajui, wakiitakidi ni kweli, wao waitakidi huu ni kweli. Sasa pale unapokuja wewe kuwaambia watu kuwa hii itikadi hii si ya Kiislamu hii na si kweli, nyinyi mwafanya israfu, mkihesabu glasi zote za mtaani hapa mmwaga maji kiasi gani, mengi sana, kwa ajili ya jambo ambalo halimo, na itikadi hii ni mbovu, si ya kweli.
Hapo utakiona cha mtema kuni wasema wenyewe, utajua hiki ni nini. Kwa nini wewe unkuja juzi, utatuambia nini wewe? Ndio pale sasa kuanza kutokea vitu vya ajabu ajabu. Kuna mshia mmoja alikuwa azungumza, sema mmewapeleka watoto wenu wende wakasome nchi fulani, sihitaji. Walivyorudi hapa wao ndo wakawaambia hii haramu, hii haramu, hii haifai, hii yafaa, hii haifai. Nyi wenyewe mliwapeleka kule, yani yakusudia Saudia, kwa mmewapeleka watu wakasoma kule, wakirudi hii haramu, hii haramu. Wala sio sisi mashia, sisi hatujawaambia hii haramu wala hii haramu. Yani wajaribu yudaghdigh shuur aljamaa, au tekerenya tekerenya wale jamaa ili waungane na yeye masufi. Kisha sasa amekuja na mpya, asema mkeo akiwa mjamzito basi mwelekeze kibla, kisha uweke kidole chako kwenye tumbo lake, seme huyu ni Muhammad, huyu Muhammad, basi tapata mtoto wa kiume. Lakini umwite Muhammad. Ikifika sijui mwezi wa 4 tena mwelekeze kibla, sema huyu ni Muhammad, na kuhakikishia utapata mtoto wa kiume. Waionaje hiyo? Sasa kila mtu akifanya, jamani, watazaliwa watoto wa kike hapo. Alafu itakuwaje jamani? Alafu huu si ujahilia huu? Kwani ukizaa mtoto wa kike kuna ubaya gani? Subhanallah. Huyo huyo mshia azungumza hivi. Sasa mimi si mjanga, vitabu vyazungumza, kisha toa kitabu chengine. Wajua mashia hawana sanada katika hadithi. Yaweza kusema hadathani jaddi an himarihi an himar, hivyo yani. Ama hadathani himari an abihi. Wala usione ajabu. Wallahi tena sema kama amenihadithia punda wangu kutoka kwa babake, na watu wakakaa wakubali tu. Sasa mambo ya khurafat kama haya yakiingia katika mujtama, yawa ni wajibu kwa walinganizi kuwajulisha watu kuwa haya jamani si ya kweli, itikadi hizi za uongo, hakuna ukweli ndani yake. Na haya ndiyo yanawafanya watu wakasirike dhidi ya da'wa ya tauhid, kuwa wazungumziwa mambo ambao wamezoea kuyaitakidi na kuyafuata kuanzia utotoni, wakulia nayo, kisha ghafla waje kukuta kumbe ilikuwa ni sivyo, kinyume na vile unavyoitakidi wewe. Hapa ndio vita vyaanza, na ndio maana ukaona jamaa hukimbia katika uwanja wa kulingania katika tauhid, ambapo hiyo ndiyo da'wa ya mitume wote waliopita. Walikuja kuwaondoa watu katika itikadi kama hizi, kuwaelekeza katika itikadi sahihi zilizofundishwa katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu asikwambie jambo lolote la itikadi bila ya dalili, tena iliyothubutu. Si uende ukaokote okote tu kwenye mapipa kule kisha umjitia mtu amwambie hii hapa. Mambo kama haya umma na mujtama usipoamshwa na kuelezewa, basi utakuwa ni umma ambao wakulia katika mambo ya kipuzi wa itakidi ambayo hayana msingi wowote. ثالثا وجوب شكر الله على النعمة وأنه لا يجوز إضافتها إلى غيره. Wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyokupa, na kuwa haijuzu neema kama ile kuinasibisha kwa yeyote yule mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an إلقاء التعليم على طريقة السؤال والجواب لأنه أوقع في النفس. Yani ile ilmu unapoitoa pia tofundishwa waweza kuitoa kwa njia ya suali na jawabu, na hii njia ni zaidi kuingia katika nafsi ya mtu ile ilmu. Na ndio ukaona mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam uslub kama huu Akiutumia. Mwanzo akiuliza swali, sahaba akisema Allahu wa rasuluhu a'lam, basi kisha yuwajibu kwa kuwa sasa nafsi zao zataka kujua jawabu nini. Hii ni njia alikuwa akitumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wakati mwingine ataka kwa wale masahaba wake wajibu wao wao. Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu alikuwa ni katika qurra'u sahaba, yahfadhu alquran biakmaliha. Ubay ibn Ka'b mpaka wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa itatokea kukosea katika aya kisha akarudi, akimaliza huuliza aina Ubay, Ubay ibn Ka'b yuko wapi? Mbona hukuniambia hapo? Na Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu arda ndiye ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremkiwa na Jibril akaambiwa ampe salamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala Ubay ibn Ka'b, kisha amsomee sura fulani. Akamsomea. Ubay ibn Ka'b akawa muuliza Mtume sallam, ana wasamani rabbi, mimi Allah amenitaja mimi. Fabaka radhiyallahu anhu wa arda, akalia kwa furaha radhiyallahu anhu wa arda, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amteremsha Jibril kwa ajili ya salamu za usahaba. Nenda kamwambie mtume wangu amsalimie huyu sahaba Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu wa arda. Huyu sahaba radhiyallahu anhu aliulizwa swali na Mtume sallam, atadri ya Ubay ayi aya min kitabillahi a'zamu, wajua aya gani katika Qur'an ndiyo aya tukufu na bora zaidi? Aya ipi ni bora zaidi katika aya unazozihifadhi wewe Ubay? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye anajua. Mtume sallam akamuuliza tena, akajua kuwa ataka niseme. Qala Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ayatul kursi. فضرب النبي صلى الله عليه وسلم على صدره، Mtume sallam akampiga kifua akamwambia liyahnaka alilm ya Abal Mundhir, pongezi kwa ilmu kubwa uliokuwa nayo ewe Abal Mundhir, una ilmu kubwa. Katika elfu hizo zaidi ya 6,000 aya hizo zote ameitoa Ayatul Kursi peke yake kuwa hii ndiyo aya tukufu zaidi. Unajua kwa nini? Ukisoma Ayatul Kursi yote mwanzo mpaka mwisho ni tauhid, yote zungumza tauhid kwa anwaa at-tauhid الثلاث, tauhid ar-rububiyyah, tauhid al-uluhiyyah, tauhid al-asma wa sifat. Mpaka kufikia baadhi ya ulama kuandika risala au kitabu haswa kuzungumzia tauhid iliyoko ndani ya Ayatul Kursi. Ashahid ni kuwa Mtume sallam alikuwa akiuliza masahaba wakijibu Allah wa rasuluhu a'lam, akiwaeleza, wakati mwingine wakijibu, lakini uslubu huu wamfanye mtu ile ilmu ibakie zaidi katika moyo wake. Khamisan, anna man su'ila amma la ya'lamu fa innahu yatawaqqafu wa yakilu al-ilma ila 'alimihi. Yoyote anayeulizwa jambo ambalo hana ilmu nalo, basi atawaqaf na kusimama, kisha aiegemeze ile ilmu kwa yule mwenye kujua. Allahu a'lam, sijui mimi. Wala isiwe kila swali unaloulizwa lazima upate jawabu, la, si lazima. Umetumiwa swali, Allahu a'lam, mimi sijui, Allah ndiye anayejua. Kwa hivyo watu wajifundishe kusema Allahu a'lam, sijui. Lakini ikiwa kila swali unaloulizwa wewe una jawabu, kuna khalal katika akili yako. Ibn Mas'ud akataja yule ambaye anayeulizwa kila swali yujibu, kila swali anaulizwa yujibu, Hadha majnun, huyu ana wazimu. Ana wazimu kweli, sio kuwa si lazima eti ana wazimu kuota makaratasi nje. Ana wazimu kuwa hafikirii yale maswali yataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa jur'a aliyokuwa nayo ya kujibu katika dini ya Allah bila ilmu. Huyu ana wazimu. Kwa hivyo ukiulizwa usilolijua, rejesha ilmu kwa yule anayejua. Sadisan, wasfu Allahi bilfadli warahma. Katika hadithi hii pia asifiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadla na rahma. Mutirna bifadli Allahi wa rahmatihi. Sabi'an, anna min al-kufri ma la yukhriju min al-millah. Kuna aina ya kufru ambayo haimtoi mtu katika Uislamu, ambao huitwa kufrun asghar, kufrun duna kufrun. Sababu kufru imegawanyika vigawanyo viwili, akbar na asghar. Yaweza kuwa kitu chaitwa kufru lakini kisimtoe mtu katika Uislamu. Sema sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Kwa hivyo kupigana kwa Waislamu wawili ni kufru. Lakini je, watu wawili wakipigana tuwaita makafiri hao shatoka katika Uislamu? La, hii ni kufru duna kufru. Na huu ni mfano wake. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، وبارك الله فيكم.